Kupiga nyimbo sijui kama zitakuwepo.
Ah, ndo umetumia nguvu.
Utatumiwa
Sasa
Sikiliza.
wifi yetu tutumie,
Pole
Si leo hata akimwambia pole, tunamwambia mzigo bandika bandua.
maana
Hii Jumatatu bwana.
basi.
wifi yetu message.
Si tuna vibe.
Amina, nisubiri nimwambie wifi yangu.
Eh. Mm.
Wifi yetu kwanza tunakupenda, tunakujali. Mwambie kaka yetu pole ili tuzidi kupua vyuma juu ya vyuma.
Mm. Ah, ah, ah.
Kwa sababu akishamwambia yeye pole, sisi ndo tutapata vile vitu
Chapuo. Tunapata raha humu ndani.
Vibe linazidi.
adimu, vitu vitamu kweli kweli.
vibe
Jamani, wifi yake huyo.
Wifi yetu nasie penda weye.
msije mkashangaa mkakuta message koma.
Chapuo.
Chapuo.
Wifi yetu hawezi kutuma bwana.
Thubutu. So wifi yetu si kwanza mi mzazi mwenzangu mi nakupenda hatari.
Mm. Umeona eh? Kwa hiyo wewe lete message tu za pole.
Na za pole.
Pole.
Mpe pole.
Tukikuring ring uturing utukol call utu nini nini.
Umeona? Umwambie kazi njema.
Hatari, Pole na
Tena
Pole na kazi di.
kazi.
kabisa. Endelea.
Maana di amechoka
Umesikia? Endelea, nipo pamoja na wewe.
kabisa.
Na kuandalia huku lakini mi nipo.
Hayo madogo tu biwifi we.
Tena jamani.
Tena.
Tukurudishe vizuri huko.
Kondakta na dereva umepata pole wewe message asubuhi asubuhi.
Nakwambia.
Tunakuuliza wewe kondakta wa Fuoni Kiembe Samaki, umeshatumiwa message ya pole? Pole na kusimama hapo mlangoni. Dereva usukani huo pole.
Wakishuka shuka. Wakishuka shuka vo asikuguse hapo di.
Mm. Mkiwa umesikia? Mara
Chapuo.
Chapuo.
anatumiwa message humo ndani mkiwa abiria wamepungua, mna nafasi usisimame, hebu tafuta nafasi
Ukae, ukae.
Kaa kitako.
ukae. Kondakta kaa kitako ndugu yangu, nafasi zetu sote hizo.
Unaumia vo.
Utachoka miguu.
Umeona eh?
Watu wameamka na vibe humu ndani
Hatari.
Hatari jamani, sisi hapa tunasema huu mwaka hatuumalizi kizembe.
kabisa.
Kabisa.
Na sio kama tuna sapampa, hatuna.
Hatuna, lakini furaha tu.
Maana lazima mtu tumwambie, maana watu wengine wanasema wale wamefurahi wana pesa. Ndugu yangu, hatuna.
Yaani tumeamua wenyewe kujipa raha.
Da, tushakunywa chai.
Hatuna pesa, hatuna. Maanake tuzungumze tena sana, pesa hatuna, msije mkatukopa.
Kabisa.
Maana siku hizi ukionekana una furaha tu mtu anakuja
Unaanza milioni, unaanziwa milioni Amina. Ida vipi habari za siku?
umeona?
Nakuonaona tu nakusikia sikia.
Mm.
Leo alhamdulillah vipi basi utaniazima milioni ndugu yangu. Hivi vya kawaida. Hivi. Hasa tukiwa wengine tumezaliwa alhamdulillah.
Umeona eh?
Na kile kitu unaambiwa ile kitu kukinai. Ile
Naam.
Kabisa.
tabasamu, ile unaenda kazini pole di.
Kabisa.
Hapa nimefika naambiwa pole na kuona. Kwa hiyo ndio kinachotupa furaha.
Tena.
Yapo,
Tena fedha hatuna.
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 Pesa hatuna.
Lakini furaha, raha,
Tunayo. Kwa sababu furaha hainunuliwi ndugu yangu. Furaha
Kabisa.
Tunajipa bure.
tunajipa bure, tunajitengenezea sisi wenyewe baada ya kuangalia visimu vyetu kupata pole. Alhamdulillah, kazi njema, endelea mama watoto.
Asante.
Sasa hizo ndo zinazotupa furaha sisi hapa. Na ndio maana tumeamka na vibe.
Na ndio maana tunaambiwa vipi?
Mm.
Tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa.
Ndio.
Mimi na Khadija na Amina na Sashi kama hatuna furaha, bila shaka na wewe huko nyumbani utakuwa hufurahii.
Kabisa.
Lakini furaha tumeamua kujipa sisi wenyewe kwanza. Kila mmoja kimpango wake kajipa furaha, alafu baadaye tukaja tukaambukizana kwa pamoja furaha, na sisi tupo tayari kukuambukiza wewe furaha.
Umeona eh?
Hapa raha raha tu, shida kujitakia.
Kama daktari aliyesomea aliyepitia sijui mavyeti huko makila kitu vyuo kadhaa, nakwambia mwisho wa siku huyu si mgonjwa, huyu anahitaji furaha.
Bas.
We mwenzangu unahitaji nini? Watu wanafika kulazwa hospitali Dida na Asha.
Kabisa.
Yaani mkija ukizingatia anasema huyu ana msongo wa mawazo, amekosa furaha.
Amekosa furaha, amekosa tabasamu.
Hana furaha.
Wanaitwa ndugu jamaa na marafiki, wanasema kaeni naye mumpe furaha, mumliwaze, awe anatabasamu, anacheka, anazungumza.
Mumliwaze.
Jamani, tena hilo ndio mpaka tukaambiwe na daktari.
Ndio hapo aiba maneno ya watu.
Japo eti Sashi, hilo tena mpaka tutafute nguvu ya daktari.
Chapuo. Si hapa sisi ni madaktari wanne humu ndani na
Umeona eh?
Ndio.
tunakutibu wewe ambao unatuangalia, tunakutibu wewe ambao unatusikiliza. Ndugu yangu, hata wewe hujapata kikombe cha chai na sio humu ndani hatujanywa chai.
Kabisa. Ndio.
Furaha mwanzo, mengine hayo yanakuja baadaye.
Hapo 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 nimeshapata jina jipya,
Ndio.
Lete.
daktari wa muziki.
Hatari.
Yapo.
Chapuo.
Japo kila leo inatoa jina.
Kabla hata hizo segmenti hazijaja.
Na juzi mkali wa
Mkali wa ipikali.
Jamani, sisi tunakukaribisha sana. Kama sisi tumeanza namna hii, vibe la kutosha, tuna furaha, tuna tamani, yani tuko chini ya miguu yenu jamani. Wale ambao mnatutegea sikio, Mnatusikiliza, mnatuangalia live kupitia ZBC TV. Una kingamuzi chako cha Baiti hapo ulipo. Sisi tumeamua kuendesha kipindi kwa furaha.
Kabisa.
Tunatamani mnayetusikiliza na mnayetuangalia uwe na furaha ndugu yangu. Hizo shida ziweke pembeni, mambo yanapita. Kuna kubwa ambalo wewe ndio wa mwanzo, yote shafanywa. Una stress jamani, jikurupushe ndugu yangu. Tukiamua kuyaweka kila mmoja ya kwake hapa aka
Tutakimbiana humu ndani.
Karume House haionekani humu.
Imejaa.
Tutakimbiana.
Maana kila mmoja akapachika kwake.
Ehe.
Mwisho wa siku
Na sio kama kuonekana Amina. Hichi kijumba kitaporomoka.
Kitaporomoka maana mzigo mzito.
Kitaporomoka.
Hatari.
Jamani, sisi tunakukaribisha sana ndani ya Chapuo. Siku mbili tuliziona kama milioni 2 jamani, tuliwamisi sana, lakini tunaamini weekend yako imekwenda vizuri, na weekend ya Disemba jamani huwa inakuwa nzuri kwa
Kweli.
Sana.
sababu watu wanazunguka weekend hizi za sikukuu.
Sana.
Hivi tunavyoelekea jamani, hiki ni kipindi cha sikukuu, huu mwezi ni wa sikukuu, watu wametoka kusherehekea sikukuu ya Christmas, Boxing Day.
Ndio.
Hivi sasa hivi tunaelekea mwaka mpya, kila mmoja anaandaa mwenyewe namna gani ya kwenda kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, lakini pia akiwa na furaha, akiwa na ndugu jamaa na marafiki.
Ndio. Kabisa.
Sasa mwezi huu jamani, wale ambao mmewekeana ahadi huko kwamba mwezi huu mtalipana, chonde chonde, usimfuate huyo, mwache kwanza, mwache amalize huu mwezi, mwache amalize furaha yake. Mwezi wa Disemba unakuja kunidai nini ndugu yangu?
Huu umefika, huu ndo mwezi ambao kule skuli kule shuleni kwako ukiitwa na headmaster alafu ukimwona akafanya mkono hivi kwenye desk hivi, umekwisha.
Hatari, hatari.
Umekwisha kweli kweli.
Unaambiwa kati ya mawili uhakikishe mwanao anakuja skuli au unabeba mwanao. Hatari.
Na headmaster sasa hivi jamani, muwe taratibu, muwe
Chagua moja. Wabadilishe style.
marafiki zetu.
Wabadilishe style, sio ile
Hiyo
Unaingia ofisini mwalimu kakukalia hivi.
hivi. Umekwisha.
Acha hiyo. Huu mwezi waache tu tuvuruge vuruge kidogo. Miezi 11 jamani, tunakaa tunalipia hii kitu. Hata huu mwezi mmoja tena jamani.
Na kwani Amina mwezi mmoja ni siku mbili tu
Kweli.
Siku mbili tu.
zilizobakia, watuachie 2 kwa
Kumbe.
Tuachieni jamani.
3.
Tena mambo yanasema tena wengine sasa hao ma headmaster hao tunao. Yaani wakikuona ndio umetoka labda na kigari chako hivi umepakia watoto wako, akikuona njiani anakwambia tutakutana wewe.
Kazi luxury. Bi Hadija, kwema za siku.
We, unasikia? Anakuuliza vizuri, naona uko na watoto wako hapo.
Na mnang'ara.
Wapi? Naona mnang'ara.
Anakusubiri.
Mnakula holiday.
Umeona? Ndo maswali yao. Wapi leo hiyo? Naona umebeba wote. Siku anakuwekea mkono hivi. Anakwambia anaivuta siku ulienda kuvuruga pesa.
Anaivuta ile siku mlo.
Wewe.
Huchomoi.
Anakwambia ondoka na mwanawe.
Alafu wanakuwa na mifano. Mwenzako hapa bado shilingi 50,000 tu. Nimemrejesha, atakuwa wewe huna kabisa.
Yani
Jamani, chonde chonde, tuachieni huu kidogo tuburudike na watoto wetu, lakini Januari tutakutana huko, wala msijali. Kwani headmaster akopu jamani?
anakopwa
Anakopa na
Anakopwa.
na anakopeka.
wanakopesheka. Wanakopeka.
Kabisa.
Oh, usikopeke we nani jamani?
Ndo hapo.
Tuachieni kidogo. Watoto wenyewe ndio hivyo, muda wote wako mashuleni. Mwezi huu acha kidogo tuzunguke huku na kule, alimradi tufurahi.
Sasa ukiacha headmaster hiyo, kuna baba mwenye nyumba. Unamkuta baba mbona alfajiri, maana yake nafanya usafi kidogo. Naona
Kuja kuangalia
Baba mwenye
kuna takataka hivi.
angalia.
nyumba anakusaidia kusafisha nyumba.
Inawezekana la akae humo ndani, kwa sababu kuna baba wenye nyumba ambao wamo ndani unakaa nao, na wengine wapo mtaa wa saba huko.
Toka lini?
Ushafahamu eh?
Ndio.
Anakuja mapema kukusafishia nyumba we, maana yake anakuona wewe kusafisha nyumba imekushinda.
Alafu unakuta nyumba zetu za mjini, mlango wa nyuma na mlango wa mbele, yani ukitoka watoto na kuona, yani mlango hiyo yote unaonekana. Kwa hiyo hapo ndipo unapotamani dirisha kugeuka mlango, maana kuna vidirisha vingine viko chobiko, unatamani hili lingekuwa mlango.
Hatari.
Hatari kweli kweli.
Jamani, sisi tunakwambia karibuni sana, sisi tuna furaha, tunatamani na wewe uendelee kuwa na furaha. Karibu karibie, dakika zetu, spidi zetu 120 hazipungui. Tumeingia barabarani, tumeingia na lile gari kubwa. Gari kubwa hilo linapita. Huna spidi zetu ndugu yangu, tunakuinua taratibu, tunakuweka pembeni. 6 kamili itakwambia haya, endelea na safari yako. Lakini kwa sasa tuachie wanachapuo, tupo hapa wenyewe.
Tunaogelea kwenye bahari isiyo kauka.
Wanasema watu wanne kama milioni 4.
Kama milioni 4 tupo hapa.
Kabisa.
Kila kitu kipo sawa, lakini sisi jamani, tutakuandalia surprise nzuri kabisa mwaka mpya. Na kabla ya kumaliza, kwani Jumatatu utakuwa bado hatujaingia?
Jumatatu.
Tayari.
Jumatatu
Tayari vipi?
Yaani hii ni Jumatatu ya mwisho
tayari. Hii ndio Jumatatu ya
Hii Jumatatu ya mwisho
ya mwaka 2025.
mwisho. Mwaka mpya ni Alhamisi hapo alipo.
Mwaka mpya ni Alhamisi
Ala.
Tukijalia.
tukijaliwa.
Alhamisi jamani, tunaandaa chombo.
Chapuo.
Chapuo. Usije ukashangaa hiyo siku ya Alhamis tukawa na wasikilizaji wetu munda, lakini hiki chumba wataenea japo nani, tukawa wote madereva, makondakta, kwa sababu ndio wadau wetu muhimu hao.
Wawili watatu kabisa. Kabisa.
Ndio.
Mama zetu nyumbani, watu wetu muhimu, wanafunzi siku hizi.
Watu siku hizi tumewachelewesha kupika kwa Chapuo. Na ambao watu kuingia majikoni au wengine washabadilisha miundombinu.
Umeona Waongeze
TV
Ndio.
sauti.
washaisogeza jikoni huko.
Ndio.
Imewekwa pale ukutani.
Kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawajisikii raha kama hawajatuona.
Ndio.
Kabisa.
Kukonekwa muhimu.
Ehe.
Wewe
Waonekwa?
ulivyopendeza usionekane.
Uonekwe tu.
Nakwambia lazima.
Jamani wanachapuo, sisi kuanzia Jumatatu ya leo tutakuwa hatuendi kizembe kwa sababu Jumatatu ya sikukuu tunaelekea mwaka mpya.
Kabisa.
Kwa hiyo kila leo unaweza ukaona vitu vinabadilika ndani ya Chapuo, lakini usijali kwa sababu ni ile tunakoelekea mwaka mpya, kwa sababu tunaukaribisha mwaka 2026.
Ndio.
Na huwezi kumkaribisha mgeni ukiwa una huzuni.
Huzuni.
Hivi leo mgeni anakuja kwako alafu umenuna, mgeni ataingia?
Kabisa. Ataona kama hujamfurahia.
Yaani mimi nagonga mlango hivi namkuta Sashi pale amevimba, alafu naambia hata kama nilikuwa niende pale niingie ndani, naambia nilikuwa na shida ya maji tu.
Kuna wengine wana change gia angani. Ushaipata hiyo kuchange gia angani?
Ndio.
Mtu anakuja unahisi hasa mkoba huu siku mbili tatu yupo. Lakini anakwambia mimi nimepita njia tu.
Imepita.
Jioni naondoka naenda kwa dada fulani
Kwa sababu
Na wengine wanasema
au kwa kaka fulani, anaona husomeki.
umenuna.
mwingine hata ndani ya ingi nilipita tu hapa, maana yake nilikuwa nimetoka hapo nimekuja kuwasalimia.
Akawasalimia.
Hebu nigee maji kidogo kama mna maji humu.
Na kwa Disemba hii Chapuo.
Hatari.
Unapewa maji kidogo, unaendelea na safari, kumbe unarudi ulikotoka kwa sababu umemkuta mtu hasomeki.
Ehe.
Sasa huyo mgeni huyo asiwe 26 huyo.
Kanuna.
Mwaka 2026 jamani, mnamkaribisha hivi mmenuna, si utaondoka huo?
Ndo hapo.
Na 25 kwa pengine mwenzangu mambo hayakwenda sawa, ukija ukisema unaongezeka, si mambo yatazidi kuvurugika.
Kabisa.
Kabisa.
Kuna watu miaka wanatamani imalize.
Kweli.
Wanasema hii mwaka nuksi mimi huu.
Ehe.
Ila shida zimeangukia kwangu.
Huu mwaka kwa shida zote zimeangukia kwangu, nakwambia huu mwaka na umalize tu.
Nichoke nipumue.
Maana yake wanatamani mwaka mpya, anaona labda mwaka mpya Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Ndio tulivyoambiwa tu.
Ndo tunavyoomba na ndo
Ndio.
Tunaomba, yani kila siku unaomba kheri. Kwa hiyo tunaomba jamani, watu tuukaribishe mwaka kwa furaha.
kabisa.
26 mpya huyo anakuja.
Kabisa.
Mpya.
Kwa sababu katika mwaka huu 2025 kuna waliopata maendeleo,
Ndio,
Kabisa wapo.
lakini kuna wengine wamepata maondoleo.
hakuna walolia.
Maana yake kuna maendeleo na maondoleo.
Na maondoleo.
Wengine hawajapata maendeleo kabisa.
Kabisa.
Ehe.
Nawezekana hao wa maondoleo ndo wengi hao.
Ehe.
Kwa hiyo watu wana matumaini na 26.
Kabisa.
Kabisa.
Jamani, mimi naitwa Amina Mchezo. Karibuni sana, vipengele vyote vipo. Mikasa Uswahilini tutazungumza kwa pamoja hapa, lakini pia tutaenda kupongezana, mkono wa mtaalamu pale Ipikali, lakini kama kawaida tutaenda kupikiwa mwanamke jasiri. Vyote utavipata hapa kupitia Chapuo. 6 kamili tutakwambia babaye, lakini kwa sasa baki nasi. Ni ZBC TV, ZBC Radio, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube mnatupata live bila chenga duniani kote.
Aya, mimi nakimalizia kwa duniani kote, mimi nikwambie shukrani wewe ambaye tayari upo nasi. Naamini siku mbili ulitumisi, lakini sio kivile. Naamini kama sisi weekend yetu ilivyoelekea, alhamdulillah, tunashukuru, ilikuwa na furaha. Jana Jumapili tulikuwa tuna uzinduzi ule wa Mapinduzi Cup pale maeneo ya Amani, na mambo yalikuwa ni mengi, tunafahamu miradi ya maendeleo, mengine inakiwa jiwe la msingi, mengine inazinduliwa, yote ni shamra shamra za sherehe ya miaka 62 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni TATM mamake Hassan Hadija Hassan Vuai, hilo ndo jina langu halisi ambalo ukienda kuangalia Targisi bado cheti changu cha kuzaliwa kiko kwa mzee Hassan Vuai huko. Nimeondoka mie tu na mambo mengine,
Mpaka sasa hivi.
Tena
lakini cheti cha kuzaliwa naambia mzee bado hichi hapa,
muhimu sana.
Kudeka muhimu.
utakiangalia angalia. Sasa nitakushangaa wewe mzazi ambaye unaenda kujifungua, sijui huku umeruka huku, sijui manake baba yake baharia hayupo. Baba baharia mwambie akupigie kopi kitambulisho iwe cha Mtanzania iwe cha Mzanzibari.
Amsubiri baharia.
Tunataka watoto wapya wote wanatoka hospitali. Utaratibu sasa hivi uko vizuri kweli kweli, unaanza kuorozesha yale baadhi ya mambo muhimu, sijui gamba lake la clinic, cheti chako cha ndoa na cha mumeo. Ukiondoka tayari siku mbili tatu unaenda kuchukua cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Ukisikia Dida ona ringia nini? Cha kwanza naringia cheti cha kuzaliwa. Mimi ni Mzanzibari, mimi ni Mtanzania halisi.
Ndio. Kabisa.
Nacho natamba nacho hicho.
Naam.
Kwa hiyo na we mzazi, hiyo ni tanabahi tunakuambia hapa kwenye Chapuo. Kama kaida yetu, si Chapuo dakika 120 tunazifanya wewe uwe na furaha, wewe uelimike, wewe uburudike, wewe usijisikie shida. Na kama una shida naamini sasa hivi ushazisahau. Mimi
Kabisa.
Waona shida tuletee sisi.
nikwambie karibu uwe nasi. Sisi shida kwetu mbolea.
Tunanunua shida.
Shida wala usio na vishida shida vyako ukasema unamtupia Dida. Ndio maana mimi nazidi, jamani nipunguzieni hizo shida.
Au ndo katika wale ambao wananunua shida.
Shida mie kwangu zinakuwa raha.
Ndio.
Shida
Welete tu shida.
Hatari.
aka humu Chapuo zote, shida za Chapuo zote unamwona Amina Asha Sash, shida zote ananipa mimi na
Yaani umesikia?
Kazichukua Hadija.
nabeba.
Kila ukiniletea shida ninazidi kung'aa.
Asante. Ndio hivyo, shida si mbolea.
Hizi shida hizi. Sasa wewe kama wewe uzitaki huko, zilete tu anachapuo.
Kabisa.
Wengine tunanawiri kwa shida tu hapa mjini.
Tunanunua. Tena wala hatupatani. Wewe ukizileta fedha yoyote mnayoitaka sitakupa.
Maana yake mtu atakuona kila siku anakuona, Asha mbona unanenepa nanenepa kwa
Siuzie shida.
Huchakai, huchakai.
sababu shida. Na msiponipa shida jamani mnaniweka roho juu kweli kweli. Kwa sababu ndio tushazoea shida, lakini mbali na shida zote ambazo tulikuwa nazo, hamna kununa nuna.
Ah, unanuna nuna ni?
Hatununi sisi wala hatususi kabisa.
Nuna yenyewe ni sura yenyewe ngumu. Kisha unune.
Furaha ndo kila kitu.
Anuni Mama Amina.
Chapuo.
Chapuo, unanuna wewe.
Ni Jumatatu ya mwisho ya mwaka 2025. Jumatatu ijayo tukijaliwa tushaingia mwaka 2026. Naitwa Shahamade, ndio jina halisi nilopewa na wazazi wangu baada tu ya kuzaliwa. Unaambiwa furaha ndio kila kitu katika maisha, lakini furaha zaidi, ili uipate furaha nzuri, wewe na familia yako, usisahau basi kununua kingamuzi chako cha Baiti kwa 65,000 tu za Kitanzania, ambapo utapata kingamuzi, waya, antena pamoja na mwezi mmoja bure kabisa. Unaachaje kwa mfano? Unaachaje kukosa mambo mazuri mazuri, mambo muhimu, mambo adimu? Unaachaje Amina?
Huwezi kuacha.
Ukitaka Wahindi waliosema Kiswahili wamo.
Wapo.
Wazungu waliosema Kiswahili wamo.
Wapo.
Unaanzaje kuacha?
Ukimtaka ng'ombe anachoea. Yupo.
Hatari kweli kweli.
Hizo ndo raha za bites.
Hapa raha raha tu, shida kujitakia.
Ng'ombe anapiga Kiingereza.
Nakwambia ondoka ondoka, fyatoa pya.
Hatari kweli kweli.
Jamani, bila kusahau jamani, wapo na mimi pia naitwa DJ Sash aka mzee wa Chapuo.
Aha. Tamu hiyo.
Na huu sasa ni muda wa vituko.
Uswahilini
Uswahilini.
Hataki watu wajadili.
Lini kuna vituko ndugu yangu?
kabisa.
Hatari kweli kweli. Uswahilini chupa chupa mpaka unaipata barabara taabani.
Uhoi taabani kweli kweli.
Ohoi. Najiuliza kule nilikotoka nitarudi kule. Utarudi maana ndo kwako eti. Utafanya nini?
Lakini ukishazoea unakuwa hupati shida. Hupati shida kabisa.
Kabisa.
Maanake chochoro zote unazijua, hata umeme ukizimwa tuseme mtaa mzima, unajua nichupe wapi, niende wapi, unazijua kila stage.
Tena. Naam.
Sasa ubaya wa mambo Uswahilini aje mtu aliotoka katika ughaibuni. Mbona ataanguka?
Kwanza
Hatari.
Hatari.
hizo hodi hizo kwanza. Hizo hodi hizo. Unajua tena Mama Mtoni kaja tena. Hodi hazishi.
Azimalizi, watu wanakuja kuangalia kitu kipya, namna ya kukikaribisha sasa.
Shida kweli kweli.
Shida kweli kweli.
Wengine wakija tena ushahadithia kwamba anakuja mtu fulani nyumbani kwangu. Wengine hawaridhiki mpaka apige picha. Akishaondoka ndo huyu Yule ndiye lazima, yani mtu anapiga picha bila yeye mwenyewe kujijua. Ndio Uswahilini jamani.
Jamani, leo Uswahilini tutakuja kidogo, tunaenda zetu mdogo mdogo taratibu. Kuna familia zetu huko sasa hivi kuna mambo mengi tunayaiga wala hatuyawezi.
Kweli.
Maana na ukiyaiga mambo bwana kama huyawezi, haya yanakuendea kombo, na kila mmoja anajua kwamba hawa wanaiga.
Wanasema iga ufe.
Au umie. Ukufa utaumia.
Kabisa.
Kufa ufe unaambiwa ila cha moto utakiona.
Utakiona.
Jamani, leo tunazungumza na baadhi ya kina mama, hasa sisi wanawake, maana Uswahilini vituko vingi tumezidi sisi. Ila familia nyingine hiki ambacho tutakizungumza labda wenyewe wanapenda, lakini sasa hivi tumeangalia au ukiangazia, kwa sababu tulikuwa tunaona labda katika nchi za wenzetu watu ile masuala ya kupika nyumbani, kula kwa pamoja, kukaa na familia zao, lakini sasa hivi Dida, ninavyokuambia, Asha pamoja na DJ Sash, mzee wa chapuo, imekuwa ni shida sasa hivi. Hatuseme kuhusiana na hizi biashara za watu, lakini changamoto kubwa sasa hivi watu hatupiki. Mpo watu vipi?
Kabisa.
Hawapiki.
Hawapiki
Hawapiki majumbani, au kina baba wenyewe wanasema, na si kama hakuna kitu
Jikoni kalala paka.
kabisa.
Kipo.
hicho hicho ulichojaliwa, lakini sasa hivi wanawake hatupiki. Tuzungumze tu kweli, wewe ukipika basi ujue cha oda hicho.
Oda unapata muda.
Oda unapata muda. Leo nina sambusa 500 utazipika toka asubuhi mpaka usiku.
Kwani huyo asubuhi tokea alfajiri memkimbia baba huko huko na oda
Toka alfajiri unazipika. Sijui leo sijui nina fish stick sijui 50, sijui kuna hizo utazipika na muda upo tena, muda utautafuta mzuri.
kabisa.
Lakini sasa hicho kinachotakiwa watu wakae kitako vizuri, wale kama kwenye meza, kwenye mkeka, kwenye busati, iko ndo mtihani. Na sasa hivi tena kina Sashi tunawaona humu wanavyopanga foleni na mabakuli. Siku hizi tunawabebesha mabakuli na mabakuli ya mapoti.
Mtu utaona mkoba wake mkubwa lakini ndani kuna bakuli.
Umesikia? Umesikia? Mtu ana kigari chake anapaki, unamwona anazunguka nyuma huko, anafungua lile buti kule nyuma, anatoa bonge la mpoti.
Buti kabisa. Aha, poti la mwisho ni ndani.
Sasa wanakuta na wengine sasa wanapenda kula vizuri, nakuta lazima apate biriani, apate pilau hivi kidogo.
Vyote vinapikwa hivyo Sashi.
Sasa inakuwa unajikuta una kosti kubwa sana, kwa sababu biriani ya kula we mwenyewe tu 5,000, 7,000, 8,000 ya kula we mwenyewe. Sasa mna watoto sita ndani, familia, ndo huo mpoti.
Familia hiyo.
Sasa angalia kosti inakuwaje,
90, 80,000, 220,000 pale.
Mtihani. Ukija ukiuliza leo mnataka nini, tena Dida keshatia kuche zake hizo, nakwambia hataki hata Dida
kama mchawi karaba.
nakwambia. Jamani, shida sasa hivi.
Hatari.
Si tutazungumza kiufupi mundani, na nadhani tutazungumza tumeelewana. Kikubwa sasa hivi kiukweli, maanake tulikuwa labda nahisi wale watu ambao wamejipata, mtu ana fedha, lakini sasa hivi watu hatupiki.
Mpaka tunaojitafuta.
Watu wanaojitafuta sasa tunapanga foleni kwenye hizi sehemu ambazo zinauza vyakula.
Vioksi.
Tena unakuta na mafoleni makubwa, mtu unakuta baba na familia tunawapa shida. Inatokezea siku moja moja, unaweza wakasema leo mama watoto, leo hapana, leo pumzika, leo waambie watoto ninawaletea kitu, unachukua pale.
Leo pumzika.
Lakini sasa hivi ni utaratibu. Kuna nyumba humo ukienda ukikuta moshi au ndio siku hizi hakuna moshi.
Siku hizi na kupika yenyewe sasa mtu anaona shida.
Umeona?
Kupika yenyewe unapika kwenye rice cooker wali, mchuzi wako unapika katika gesi.
Apiki inapika rice cooker.
Kila au pressure cooker, lakini mtu amekuwa mvivu kweli kweli. Halafu baya mambo watu ndio hao wa mwanzo kulalamika kwamba hawana pesa. Pesa siku hizi ngumu, pesa sijui nini nini. Pesa ngumu ndio, lakini unaitumiaje ile pesa? Kwa sababu ukiangalia Amina, hivyo vitu ambavyo wewe unaenda kununua, ukisema unapika kwako, basi kwako pesa wiki nzima unaweza ukapata.
Ukawekeza ninunue hichi, lakini umeenda kununua kitu, pesa unatumia pesa nyingi sana.
Na ile
Na ukiangalia familia nzima nakwambia kaya imejaa. Pesa tena ndo unataka biriani, watoto wanasema leo tunataka biriani mama, hebu pika mwenyewe.
Na hii asubuhi hiyo, ukiangalia hiyo asubuhi, kuna asubuhi nyumba kila mtoto utasikia anapewa shilingi 1000.
Ndio.
Hiyo atajijua yeye mwenyewe. Tena siku hizi, yani wakati mwingine tunahisi kwamba labda ni maendeleo, muda hatuna, lakini tunawaharibu hata watoto. Mtoto mdogo miaka 6, miaka 7, miaka 8, tunamuachia fedha ya kujitafutia chai ya asubuhi.
Ndio. Yeye mwenyewe.
Tena unampa shilingi 1000 yake pale, unamwambia sa utajijua mwenyewe, utatafuta namna ya kunywa chai.
Ndio.
Umeona? Mtoto unampa shilingi 1000 au 2000 akatafute mwenyewe chai, wengine mpaka 500 akatafute mwenyewe chai. Leo kama ndani mna watoto 6, unazitoa zile, kila mmoja unampa fedha.
6,000.
Watoto wanahitaji kula, sio fedha.
Wakati sisi kipindi chetu, enzi zetu, hatuna enzi, lakini kipindi hicho ambacho sisi tumelelewa, ushafahamu maneno ya watu wa zamani, tulikuwa tunapikiwa vibofu.
Sasa hizo hizo ejigo.
Na vijua vibofu?
Ndio.
Mabanzi tulikuwa tunaita vibofu. Tukishanunuliwa unga wetu kilo 2 au kilo 1, kilo 1.5, tunagawana mle ndani. Hebu angalia, ushapika vibanzi mwenyewe ndani mwako, ushapika tuseme chapati ndani mwako. Ile shilingi elfu elfu umesevu mara ngapi ambayo umewapa watoto wako?
Kabisa.
Kila mtoto na watoto 6 umetoa 6,000 asubuhi tu, wakati unaenda kununua unga mwenyewe unapika, haifiki hata ile 6,000. Si kila kitu ndani unacho, lakini bibi wewe umejifanya bimvivu wewe, kupika hujui wewe. Tena wakati mwingine tunaweza kusema kwa wale ambao wanaenda zao makazini hawana muda, wamerudi wamechoka, lakini wengine hata kazini hawaendi, yupo tu, maneno ya Amina na makucha yake.
Mtu yupo tu nyumbani.
Yasiharibike.
Siharibike.
Akishatia kucha hapo mwenyewe hataki kazi yoyote.
Sasa
Alafu pia anaharibu watoto kwa sababu wao na watoto wa kike, watoto wa kiume wanainukia vile vile.
Asha, Amina pamoja na Sash tunazungumza swala hili. Sisi hatukuzoea tuweze kusema hivyo, labda na baadhi ambao wanatusikiliza wanatuangalia na watasema sa malezi ya kuwa wewe unapewa kitu pesa, wengine hatujabahatika nayo, na sio kama zilikuwa hazipo mamwetu, Mtuelewe ambao tunaambizana jamani, pesa zilikuwepo alhamdulillah.
Zilikuwemo. Kabisa. Mahali mchezo alikuwa na fedha.
Unazaliwa mpaka nyingine unajiuliza hizi kweli ndo za mama yangu za baba yangu hizi?
Tena.
Lakini kwa vile ambavyo walitaka tuwe na tamaduni nzuri na malezi mazuri, hatukuzoea chai za kununua sijui 10,000. Yaani sasa hivi shida imekuwa haya malezi ambayo tunaelekea nayo mpaka watoto sasa hivi wanaolewa. Asha amezungumza kama mtu hatana kwa wengine hana hata hizo ofisi.
Ndio.
Tuseme mifano kwa sisi wenyewe, sisi wenyewe tunakuja hapa alhamdulillah, tulikotoka watoto wa watu wamejua nini walichopikiwa. Mtu anakwambia mimi siwahi, huwahi. Chupa ndogo zipo, mabakuli yapo, cha moto mahotpot yapo, utabeba.
Huwa haina. Ndio.
Mtu atakwambia umenirejeshea nasari, naambia hiyo nasari pia umpevu, nitakurejesha hata kule kwa kuachishwa ulikokuwa unalelewa, unapelekewa nguo zako, unapelekewa vyakula vyako. Lakini sasa tamaduni zile tumejifanya sio tamaduni zetu, imekuwa hatuharibu biashara za watu, lakini baadhi ya wanawake tumejifanya uvivu ndo kila kitu.
Muda hatuna.
Nyunga nyunga, kama tukisema tunaenda piga bomba sachi kwenye nyumba, nyunga zile zinatoka mafunza, unga ule unatoka mafunza, unga huo uto design kila leo hapa chapuo tunabadilisha kila aina ya mapishi, mapishi ya mwenye pesa yake, mapishi ya mnyonge na sie.
Inatoka mafunzo. Na tena. Kabisa.
Shida nini jamani? Tubadilikeni.
Mchele.
Watoto tunawapa malezi sio. Imekuwa mtoto anajua asubuhi tayari kitoto kimeamka, anabeba kikombe, huyo anatafuta nje, anajua uji kwa binani, kwa babu nani.
Ana tena. Kwanza sasa Dida, watoto sasa hivi hawadai chai.
Si malezi kabisa,
Mtoto anaamka anasema mama pecha yangu.
ni nyumba ni nyumba
Yaani anakuambia mama pecha yangu.
si ndo Amina anakamata na kikombe kabisa, mkono wa
Ana ndio.
Ehe.
kushoto kikombe, mkono wa kulia umpe pesa yake.
Pecha.
Lakini baadhi ya nyumba zipo chai, sisi makwetu ame chai iwepo kijulikane,
Chai muhimu.
Unajua baadhi ya nyumba ukipita sasa hivi siku walopika chai hawaijui.
hizo chupa za chai
Kwanza hiyo chai.
Hawana kabisa, hawana kabisa.
hawana watu.
Wale watoto ile kitu chai hawakijui, hawakijui kabisa.
Hawajui. Hawajui tena wengine.
Tena utakuja kusikia huyo hapendi chai hivyo, huyo hapendi chai, hujamzoesha.
Hawa.
Hujamzoesha, hujampikia.
Au wengine watasikia huyo hata akipikiwa. Mimi wanangu hata nikiwapikia ndani hawali.
Kuja kuwapa shida hao ambao wakwe zetu tunawatarajia.
Sio kweli. Umeona eh?
Unakuja mrejesha mtoto mwanamume, kila ukimrejesha, mimi naona kila ndani sishibi. Mimi mpaka niende supu wapi?
Meshazoea.
Supu ndani inapikwa, supu ndani inaliwa.
Umeona?
Wewe unataka benchi, mimi nitakuwekea benchi. Si unataka benchi?
Tena
Basi kwisha habari.
wengine mtu anakwambia
Utapika supu mweke kwenye benchi na bakuli lake.
Lakini inakuwa shida kumbadilisha mtoto, inakuwa shida, mtu kashakuwa mtu mzima.
Shida kubwa.
Kashaini kwa tangu yupo mdogo yale mambo anayaona, kashakuwa mtu mzima anakuja kumbadilisha inakuwa
leo
Mwanamme ndani hali, mwanamke ndani hapiki, kwa
shida.
Haya.
sababu ndo malezi ambayo kazoea huko alikotoka. Anamwambia uonga unaenda kwa mama, basi haya mchukulie. Sijui kwa ifi nani unaenda, huu mchele upele.
We
Hajazoea kupika.
Unaanza kuugawa tena.
na wengine huo mchele akiona hii expire date inaelekea mwishoni anaenda kubadilisha na muuza duka.
Majiko ndani ya kila aina.
Hebu nibadilishie uuze huu.
Na ukifika mwezi mwingine hivyo hivyo.
Nipimi anabadilisha tu.
Si hana muda wa kupika.
Ndio.
Tena wengine hao kina baba au kina Sashi. Tena mtu baba vipi? Sasa tunatoka tunaenda kutafuta kula kwa mnaelekea wapi? Mimi naenda zangu nyumbani. Basi nitapita hapo kwa nani. Ndo amemaliza huyo. Hataki kufunguka, lakini anajua kwake hakuna kilichopikwa.
Imemaliza.
Hakujapikwa kitu. Na anajua kwamba bibie yupo.
Kuche tu hizo.
Ametulia. Amekaa na remote yake tena pale anabadilisha tu mara hiki mara kile.
Tena tusisingizwe chapuo.
Au
Maana tunaambiwa hapa, nimeanza kuona message.
tena mupike huko jikoni, chukueni redio jikoni.
Naambiwa mtu yuko zake jikoni, yuko zake ukumbini, lakini anamenya vitu vyake vya mchuzi.
Tena.
Hatutaki kusingiziwa chapuo. Watu wapike.
Kabisa. Lakini hata kama ni chapuo wanasingizia bure. Kwa sababu gani? Chapuo tunamaliza saa 6. Saa 6 unawahi kupika yenyewe. Siku hizi mambo tumerahisishiwa. Dakika 5 tu.
Licha kuwa hivyo washa. Chapuo haimkamati mtu mkono.
Kabisa.
Kabisa, kwa sababu umekosa kwenye TV, fungua redio.
Mikono ndio inafanya shughuli.
Kabisa.
Sisi
TV ipo ukumbini, redio na unazidisha sauti yako tu unasikiliza vizuri.
tunachotaka mupike.
Na watoto.
Tena kwa sauti kubwa.
Na Disemba hii.
Na watoto
Na Disemba hii mtu asijidai tena sijui utaka nayo nganga hivyo hivyo. Fanya chapati za maji.
Na wakipika wasipike vitu rahisi.
Mupike hasa, mumalize jikoni huko mupike watoto.
Kina Sashi wajirambe.
Tunachotaka kuanzia leo jamani, mtoto asidai pecha huyo, asidai pecha huyo.
Hamna chepa.
Adai chai. Adai nini chai? Mtoto aseme mimi mama nataka chai, nataka kunywa chai.
Chai.
Sio mtoto pesa unakula. Tena zinachenjishwa usiku kwa sababu asubuhi huwa chenji tabu.
Zinagaiwa mafungu.
Zinachenjishwa usiku fedha. Hii Abduli, hii Hassan, hii Mudhakir.
Ya Hassan.
Anapiga mahesabu mama huyo mzazi. Manake sisi tunapewa pesa hapa kina baba mimi tunawatetea.
Kabisa.
Wao kawaida yao kweli ni majukumu yao ya kutuachia sisi fedha. Namna ya kuitengeneza ile fedha, kuigawanya, tunaifanyaje ni sisi. Na yeye anachotaka ile fedha kwamba hapa papikwe watu wale.
Ndio.
Tena wewe ndio hebu kachenjeshe hii 5,000. Kila mmoja hiyo yako. Hiyo jamani, tunashindwa hata kuwapikia watoto wetu.
Na hatuwasemei kuchoka imo Kuchoka Amina, Asha, Sashi, kuchoka imo.
Ndio nasema siku moja moja mwenyewe.
Ile siku unaonekana na mtoto anatoka asubuhi na bakuli kenda nunua mbatata za urojo, kule anakwenda nunua anaulizwa, na leo mamako kakutwa na nini?
Sawa.
Si kwetu ulikuwa unaulizwa.
Kabisa.
Leo bi nani kaondoka hayupo. Si kawaida, lakini mpaka kawaida tunaekeana, yani mfanya biashara anajua sasa mandazi haya 5,000 ya Bi Amina.
Na ya mtu wanaekesha
Kabisa.
Uji huu chupa nzima wa Sashi.
tangu asubuhi.
Supu hii bakuli 3 za jamani.
Umesikia?
Mtuache.
Sasa fanya calculation mwisho wa mwezi sasa.
Hamna kitu.
We.
Mfanya biashara anajua sasa, sema hebu ongeza, manake nani Bi Amina mchezo peke yake anachukua 10 hayo.
Na nimemwona mgeni wake kaja.
Na leo kuna mgeni ndani mwake. Yaani wao si anajua kwamba sipiki, ataongeza pale.
Engeza. Na mimi na siku ambayo unasema leo siendi kununua, pesa sizigawi mafungu kwa watoto.
Au naulizwa.
Siku ambayo unasema leo watoto wangu au kesho mie nitapika kitu fulani.
Kila mtu anataka pesa yake. Mimi nisha pointi, nishaenda kuwekesha sijui mikate ya mchele kule, mama mimi sitaki.
Na kuwafanya watoto wawe hawana siha, hawana shibe. Maana mtoto pesa anatia kibubuni, mwingine kubwa anaenda kununua kichupa cha juisi kama kapo 2000, vikabaisa vili vitatu, awe na nguvu wapi skuli
Ndio.
Na sasa wanakuwa na misemo yao wanapoenda kule madukani wanaponunua vile vyakula.
asisinzie na chuoni.
Hawasemi kama nataka chipsi kuku sijui nini, kama kawaida.
Ndio.
Kashazoeleka.
Washajulikana.
Au licha ya kusema wewe hivyo. Ukionekana tu niweke
Vile vile.
Unaanza kupimiwa.
Vile vile
vile vile unapimiwa mzee. Hatari kweli kweli jamani.
Hatari kweli kweli.
Baba zetu kaka zetu poleni.
Ndo mambo.
Ndo tumo hapa tunaweka mambo sawa. Yatakaa sawa mwisho wa siku. Mtapika tu. Maana tutakuwa na nyinyi hapa jamani. Aka mpike, hebu pikeni. Nachopikwa nyumbani kitamu hivyo.
kabisa.
Sifanye masihara jamani.
Na mbwa mapanya anafanya mabwawa kwenye mapolo ya unga.
Sasa umesikia? Kuna huo muda wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuta nyumba daku haipikwi. Umeona? Kapewa buku. Mbea hii buku ya nini? Atafute nini mimi? Daku. Daku unanipa 1000 daku.
Kesho na somo.
Ambia hapana hii, hapana hii. Haiwezekani 1000 unanipa daku. Papikwe ubwabwa.
Watu wajirambe, wajue hasa kama tumekula.
Tuwapike bwana. Ndio. Hatari jamani, papikwe huko watu wale. Kupitia 0778365656. Hebu tupigie simu tuzungumze kwa pamoja. Hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Nzuri.
Haya, umeamka?
Salama, twashukuru.
Haya, nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Khadija kutoka Amani.
Khadija kutokea Amani. Tuambie ndugu yangu.
Haya, maswala watu kutaka kupika yapo kwa sababu mtu una mchele ndani, una unga ndani, asubuhi huyo daashi hapo asubuhi mtu wewe chukua unga wako, andazi la choki wala halina gharama, ukande wapikie watoto mandazi, uwaitie asubuhi wale. Ile pesa wewe iliyowekwa watoto unapata kuweka pesa yako wewe mwenyewe ya vitu vingine baadaye, matumizi mengine. Kwa hiyo watu waache uvivu. Mimi huo ndio ushauri wangu, na sababu ilikuwa pesa ipo na wala watu ilikuwa hawatumii kama hivyo. Huo ndio ushauri wangu.
Asante, shukrani kwa ushauri, tunakushukuru. Haya, asante kupitia 0778365656. Jamani, tusifuge panya hivyo vyakula huko, vipanya yani panya wanakwambia nyumba hii ninaipenda hii.
Swimming pool ya unga.
Panya anazamia anaibuka. Halo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama za huko.
Nzuri, kwema?
Sema mnashuki huko.
Na sisi tunashukuru. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Kiwengwa Mama Rei.
Mama Rei kutokea Kiwengwa, atambie.
Tabia hiyo sio nzuri. Mtu kwenda kwenye migenge tu kununua chakula, mimi mwenyewe sipendi.
Kweli.
Upike ndani mwenyewe unalisha roho yako na mumeo.
Na mashallah.
Kununua nunua sio vizuri.
Kabisa. Angalau itokezee siku moja moja,
Emergency tu, dharura itokezee, sio kila siku.
dharura.
Mtu kila siku anatumia pesa nyingi kuliko maelezo.
Kweli.
Tunafanya upumbavu wanawake, tuache tabia hiyo.
Sawa sawa. Asante Darei.
Haya, asante Marei, si Darei.
Na. Mama Rei, asante, tusalimie mtoto Rei. Haya jamani, si vizuri wanawake, tupikeni. Maana utasema mimi mume wangu ndani hali hujampikia eti. Halo.
Naam.
Oh. Ameitikia mtoto kama nimemwita.
Alikuwa anataka tupe huyo mambo kwa ushahidi.
Mtoto huyu itakuwa keshapewa 1000. Wengine alikuwa anataka atoe ushahidi lakini mama yupo akamwambia wewe mama.
Alikuwa anataka tu ushahidi wake ne. Koma.
Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na mama Laudi pande za Fuoni Kibondeni, unaweza kuniita Halochi.
Ah, Lochi, karibu.
Asante dada.
Mhm.
Haya, mi nachangia hapo kidogo.
Na.
Hayo maneno yanayozungumzwa hapo tuyapigia mistari miwili tu chini.
Mm. Mhm.
Hiyo sasa hivi ndio imekuwa ni kawaida.
Mm.
Wanawake hatupiki, tumejitia shughuli zilizokuwa si za mfano. Manake mtu ile muda kukaa kapikia zake hana.
Ndiyo. Mm.
Mtu anakwambia huyo mtoto anaambiwa hanywi chai, siku ukisema wewe umekuja kuwekewa jirani, niwekee mwanangu huyu, naenda huku, ukimpa chai atakunywa vikombe vitatu.
Mhm. Kweli.
Lakini
Anafakamia.
Mhm.
kila siku anakwambia huyu chai hapendi, lakini ukija ukiekewa hapo utamtilia cha kwanza atakinywa, cha pili atakinywa, cha tatu atakinywa.
Mm. Mm.
Sijui tuko wapi na tunakwenda wapi sasa hivi.
Ah, tunakuelekea kubaya.
Hiyo Ramadhani sasa hivi mpaka ile futari pia inanunuliwa,
Zina downloadiwa, tunasema watu wana download
Mhm.
na ndio maana hata hatupelekeani majirani, kwa sababu una hakika mimi chapati zangu tano, maana tumo watano,
futari.
Mm.
katlesi zangu tano unaangukia,
Unanunua kwa hesabu.
unanunua kwa hesabu, na maana hata yule jirani humpelekei, kwa sababu wewe sio kila kitu unakinunua kwa hesabu, kwa sababu ndio hupiki.
Mm. Ndiyo.
Hupiki nyumbani, lakini kama umepika nyumbani katlesi zako zimetoka 20, zimetoka 30, umpelekee jirani,
Mm, unampelekea.
Utampelekea tu.
utampelekea tu. Hatuna muda wa kupika majumbani, tumepewa visufuria, tumepewa nini, lakini vikifika nyumbani vinakaa tu, labda tunabadilisha
Na waume jitihada wengine.
Mhm.
vitu tunavyonunulia basi, lakini hakuna mapishi ndani ya majumba.
Ah, Mm.
Tubadilikeni wanawake, tupunguze shughuli tulizonazo kwenye vichwa vyetu, tukae majumbani mwetu tuwapikie waume zetu na watoto wetu.
Asante. Mm.
Mtoto anakuja kwenye nyumba ya mwenzie, mtoto anasimamia, unamuhisi hata hichi kitu kwa unadhani hajawahi kukiona hata siku moja, na kama anapewa yake kama hana uwezo wa kukipika.
Asante. Kikombe cha chai tu. Eh, hatari, asante.
Hatari.
Tunakwenda wapi jamani?
Mm.
Tubadilikeni wanawake, tupikeni majumbani jamani.
Asante.
Asante.
Haya, shukrani jamani, tumemsikia huyu.
Mhm.
Tena anakwambia ukimpeleka mtoto kwa jirani unaona nafakamia.
Mm.
Sasa akirudi mwambie leo amekunywa chai. Ha! Amekunywa kwako, kwangu hanywi huyo.
Kumbe humpikii. Mtu anajibabaisha, humpikii.
Kwangu hanywi huyo, ananifanyia mie tu, kumbe. Kumbe hujawahi kupika.
Mm. Hata siku moja, pengine hata haijui, ndo kwanza ione kwako.
Hiyo chai kwake yeye anaona kama sijui umempa kinywaji gani.
Mm.
Halo, hatari kubwa.
Hatari.
Halo, halo.
Halo,
Oh, habari?
habari nzuri nzima.
Mzima. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa faida ya wasikilizaji, naongea na Madina nikiwa Magomeni Jitini.
Magomeni Jitini, karibu.
Haya, unajua vipi eh?
Mhm.
Sisi wanawake bwana tuna visa. Mimi nilishuhudia kisa kimoja, kilienda chumbani kwa shoga yangu.
Mhm.
Kufika akaja jirani yake shoga yangu, kufika pale akaambia kumbe unapika. Nimechoka shoga yangu, hapa toka asubuhi na sababu ya sare nimechoka. Kwa hiyo subiri ndio nyumbani kidogo, ndio nikachukua 2000 na mimi unjalizie mchele nimwekee mume wangu, wanangu tena kwa mlio siku na mishkaki.
Aka.
Mm.
Shoga yangu mimi mgeni nimekaa kitako tena, huyo shoga yangu yeye ni askari wa vikosi, siku hiyo mwenyewe ndo kapata nafasi anafika. Maana akasema nishatoka kula vyakula vya kununua nunua, maana kuto na kazini leo napika.
Mm.
Anatokea jirani yake, yeye kazi yake kutembeza sare tu, anamwambia kwamba ngoja nitakuletea 2000 yangu nitilie kidogo mchele wa mume wangu, wanangu tena kuanulia chipsi, maana nimechoka. Nikaambia shoga yangu, hawa ndo wale wanawake wasiopika, andike ile nikukomoe.
Mm.
Nikamwambia nipishe mie nikupikie, wewe toka ingia chumbani.
Mm.
Shoga yangu ule akaingia chumbani, ule jirani yake akaja ananikuta mimi nimekaa kitako jikoni ninampikia. Kufika akasimama, vipi fulani yuko wapi? Nikamwambia katoka, kapigiwa simu sasa hivi.
Mm.
Akasimama na pesa yake pale, mimi akashinda kumwambia kuna kwamba pesa yangu hapa nitilie mchele, hanijui simjui.
Mm. Mm.
Nikamwambia shoga yangu, hapa leo nitakukomoa. Nikakaa jikoni nampikia.
Ndiyo.
Akasimama, alipogusa huyo akaondoka.
Sasa.
Nikamwita shoga yangu, nikamwambia shoga, keshaondoka huyo.
Mm.
Kwa hiyo wapo wanawake kama hao walikuwa hawana tabia, hawataki kupika majumbani mwao. Wewe kweli chakula cha mumeo kampe jirani akupikie kweli?
Eti. Eh.
Kwa hiyo hiyo tabia ipo, tuna wanawake wengi mwenzangu, tumejaa magesi kwa kula machipsi tusipika majumbani mwetu, wali wa nazi na mboga ya kitambo na mchuzi wa samaki
Unarandisha sare hiyo ya dunia.
Eh.
wa kipande tukashiba.
Na asante,
Baadaye wapenzi.
Asante, asante.
asante. Na hao waume pia tushawaumiza.
Ha?
Mhm.
Na ubaya chakula cha kununua hakikai tumboni kwa sababu
Eh. Mm.
Aya, aya, Sasha anatoa ushahidi hapa.
kinakuwa kidogo,
Eh?
Chakula cha kununua hakikai tumboni.
hakikai,
Hakikai
Kwa sababu chakula kinachopikwa ndani kinapikwa kwa huba, kwa mapenzi, kwa maidoaido.
tena.
Mtu katulia, mtu anapika katulia,
alafu kinakuwa
Tena
anapika kwa udhu.
unaaga asa, mimi nikiondoka hapa naaga, Amina Asha, naenda zangu, naenda kupika.
Bibi anaenda na tena. Basi.
Mm.
Sasa unaambia chakula cha kununua kinatiwa nia.
Bibi anaenda kupeleka 2000 ntilie ya mume wangu.
Akitini. Hiyo kali.
Sasa wewe unaenda kupeleka chakula kipikwe na jirani, tena cha mumeo.
Na jirani yako.
Siku ukimkuta ndani huyo mume anasema mimi leo nitaenda kula huko huko
Utasema nini?
Alopika chakula akapakua akalishe, ndio kilichobakia
alopika chakula. Eh.
Manake chakula kitamu na kwa pengine hao hao tena wanakuja kusema hivyo tulivyokuwa akili zetu ndogo.
kabisa.
Manake mimi nimechoka tu, nimeenda kuwanunulia chips tu hizo hapo, nimepeleka hapo kwa jirani.
Na wanajua mkono wa mkewe mtu anajua, na huu wa jirani atakuuliza tu.
Unamwambia mumeo hivyo. Anakuwa anajua chakula vipi hichi.
Leo chakula kapika nani?
Eh.
Na wewe tena ulivyokuwa nini, baada ya kusema kwamba jiko labda limekucheza au leo nimejitahidi, unasema nilienda kumpelekea mama Faa hapo.
Eh. Kumbe chakula kashakiona kitamu.
Siku ya siku chakula kitamu, anaenda mwenyewe kwa mama Faa.
Mm. Kwa mama Faa.
Anaanza kupeleka ile 2000, hebu nitilie kidogo.
Eh. Nataka kile chakula ulompikia juzi.
Hebu nitilie kidogo.
Eh.
Mwisho wa siku mtakula hapa hapa.
Hatari kweli kweli.
Mle mle ndani kwa mama Faa.
Hayo namkuta mumeo kwa mama Faa anakula,
Unasikia?
Sasa shikacheka hapo.
utasemaje?
Anakwambiaje? Bwana anakwambiaje? Kurandisha vyakula kutoka huku kwenda huku. Si
Shida.
Shida si
Bora
vizuri, shida.
vizuri
nitakuja mie.
Niandalie tu hapo hapo.
Mie nitakuja.
Takuja mie. Na kwa pengine huyo bibi anopika tena mjane. Oh, mambo
Aha, kafika.
kabisa.
yanajiseti.
Mhm.
Kafika.
Pika ndugu yangu huko.
Unarahisisha mahari.
Kuna vitu vingine tunakuwa tunavirahisisha sisi wenyewe.
Na 2000 itakugharimu hiyo.
Mm.
Kapike huko, apike watoto hao, unawapa chips, inakuwaje wewe? Hizo chips ukizitengeneza mwenyewe mbona zinakuwa fresh
Nzuri
Kabisa.
nzuri tu, na unajua kukisia namna ya kuweka mafuta nini, mafuta safi unajua.
hasa. Mhm.
Leo unaenda kuwachukulia watoto, unawaletea mabomu.
Unaambiwa vitoto vinapewa vyakula vya kununua mpaka vinaumwa.
Halo.
Akifika
Alaikum.
Wale
hospitali damu 5.
Waalaikum salam.
na chama wake wewe.
Wewe piga kelele.
Wewe tena leo imekugusa hii, uliniambia hupiki.
Wewe.
Na Amina, hiyo mada imenikuna kichwa, manake nina homa lakini inanibidi niingie.
Umeingia tu.
Kwanza Mtibida na wenzake hawajambo hapo.
Tuko poa.
Hatujambo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wewe tu.
Jambo haya na Amina, nikwambie kitu.
Oh. Mhm.
Hayo mambo kweli yapo, watu hawapiki au tutasema hatupiki, lakini muda mwingine roho mbaya zetu, kwa sababu tujalie kaja mtu kwako weye, kaja kahamia miezi mitatu, miezi minne, miezi miwili, yule anataka kupika, unampangia kazi asubuhi asipike, unatoa 200 kama sadaka, basi yule angalau aliokuwepo mpe apike wakati yeye anataka, lakini unafanya kile kitu pia umekitia rohoni, pia unafanya roho mbaya, hutaki kuwapa wenzako akapika.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Mtu yeye kashajitolea, kasharidhika, asubuhi chai atapika, chakula cha mchana atapika, usiku unahiari vitu na Amina vitoke mafuta na mamende wengi kuja kwenye mapolo kwa sababu ya roho mbaya yako tu.
Mm, kweli. Mm. Mm.
Mimi siku moja na Amina nakumbuka Ramadhani nilienda sehemu tena, tumeenda mapema, vitu ndani vimejaa fuli, kwenda na kurudi tumepikiwa viandazi na chai, hivyo viandazi kama vya 50 50. Ramadhani mzima kweli ukaalisha wenzako viandazi, kama si roho mbaya kitu gani?
Ni roho mbaya tu.
Wewe hutaki kupika, lakini sie tupo, wacha tupike.
Ndio.
Ehe, sasa muda mwingine na roho mbaya watu vile vitu anakuwa anavitia kwenye roho.
Mm.
Wewe huna muda wa kupika, lakini wachie wenzako wenye muda wa kupika wapike.
Wapike kweli.
Na mimi na huo ndio ujumbe wangu.
Asante, umefika huo.
Ndio hivyo.
Haya, pole.
Haya, ishapoa, asante.
Haya, asante jamani, mupike huko. Tapokea simu moja ya mwisho ili twende tukaangalia ujumbe mfupi, tusome japo chache, baadaye tutakuja kuzisoma tena. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Zuri, si wengine bwana. Seba wenu Obama Hamza Kongo bwana, kutoka pande za Kisaundi ya Mbonia kwa sasa.
Asante Obama, nimependa. Kwanza ilikuwa hatujapata simu ya mwanaume hapa.
Kwanza hongereni sana, hongereni sana.
Asante.
Asante.
Mimi najiuliza, mbona siku hizi mimi hivi tumbo langu lina gesi?
Chapuo.
Chapuo.
Eh?
Hatupikiwi. Ndio maana ndoa napendeza, ndio maana ndoa siku hizi kwa hazidumu.
Kweli kweli.
Kwanza tuulize, hawa wanawake wengine wanajua kupika?
Aya, nalo neno.
Nalo neno hilo.
Chapuo tunajitahidi.
Maana sasa hivi mtu anaenda kuoa kwambia, mimi mume wangu mimi sijui kupika, pika wewe ukaniulie. Maana mimi nimepiga utafiti wangu wa ghafla. Hapa mimi na jang'ombe hapa. Ikifika saa 6 tu utakuta tuna mapote yanaenda kunywa msosi hapa.
Tena
Mshapapata hapo.
Ikifika mida saa 6 nitakuta huyo lake.
poleni.
Kwambia, kwangu hajisikii, hajisikii, siku hajisikii, hajisikii.
Kila siku ajisikii.
Mambo hayo kina mama. Maana ingine sema sasa kununa hapo.
Ndio.
Lakini sisi tunawaambia.
Mimi kwamba sasa kununa kina mama wengine majumbani wache kununa.
Ndio yupo hapo.
Ujumbe umefika.
Wapike, sisi tunaleta ujumbe. Wapike.
Mimi siku zote maana mke wangu alikuwa na tabia hiyo hiyo. Mume wangu.
Obama.
Kazibwa mdomo.
Obama amezibwa mdomo. Obama bado upo hewani, Obama zungumza. Mwambie
Sema, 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 sema.
Obama ameambiwa wewe.
Koma.
Kazibwa mdomo.
Maana alikuwa anaelekea kule. Alikuwa we pale pale pap. Pigwa kofi la mdomo. Obama pole.
Ndo mambo.
Ila anasema ilikuwa. Kwa hiyo sasa hivi yawezekana Wifi yetu anapika sasa hivi.
Kashaacha. Mambo mazuri.
Lakini jamani, sisi tunazungumza sio kwamba labda munune au nini, tunachotaka mupike, mumpikie mume, muwapikie na watoto.
Watoto.
Mtoto hapewi pesa jamani, pesa sio ya mtoto, usimpe pesa mtoto. Fanya masihara tu, tamtafuta. Atazoea pesa huyo. Siku ya siku wewe huna.
Wewe mwenyewe utasema. Wewe mwenyewe utasema, anapenda pesa, umemzoesha.
Atatokea mtu huko nje awe anampa pesa, kwa sababu wewe mwisho wa siku utakosa.
Kabisa.
Na yeye ameshazoea, yeye asubuhi anajua kuna pesa.
Kabisa.
Sasa unampa pesa, anaenda zake kutafuta chai. Na vitoto vidogo siku hizi unaviona magengeni vinakunywa huko huko chai magengeni. Mtoto mdogo anakunywa chai magengeni.
Washazoea.
Najiuliza wewe vipi? Kumbe amepewa na wazee wake pesa akanywe chai gengeni. Hatari. Ila tuangalie ujumbe mfupi haraka haraka.
Nikiangalia ujumbe mfupi huyo hapa John kutokea kule Mwanza anasema hayo mambo yapo, wanawake baadhi jamani wabadilike, imekuwa uvivu wa kupitiliza. Asante. Alimachano kutokea kule Mtopepo na yeye anasema baadhi ya wanawake hata wapelekee kwa keri hivyo vyakula, wameendekeza uvivu na hawataki kutupikia. Pole sana. Nikiangalia hii hapa kutokea kule Donge anaitwa Juma. Juma naye anasema hayo mambo anachapua mnayaona hasa, maana siku hizi wanawake tunagongana katika visehemu zinazouzwa vyakula, ndo anaita mikahawa kule mashamba. Ehe, asante. Na hii hapa ya mwisho anasema ni Emmanuel kutokea kule Ibada. Ibada wapi hiyo hajatuambia, lakini anasema jamani, hayo mambo yapo, baadhi ya wanawake kubwa wanaendekeza uvivu na vitanda. Jamani, hivyo vitanda tuseme sijui vitolewe, huo uvivu jamani, watu waache.
Au waache uvivu.
Yote na yote. Unaambiwa siku zote mwanamke uwe na mia, uwe mzuri we kupindukia, mwanamke jiko.
Kabisa.
Mimi nimemaliza.
Na wengine tena Mungu katujalia tunafanya kazi zetu za mikono, aidha tunachora, tunasuka, tena hapo ndo tumemaliza.
Ndio tushapata sababu. Tumepata sababu.
Hapo ndo tumemaliza tena.
Watu wanajipanga.
Na wengine wanazo hizo kazi vizuri, ni mchoraji mzuri, mpambaji, msusi.
Ndio.
Lakini kwanza anahakikisha mazingira yake ya chakula, watoto wamekula, ameweka vizuri.
Kasheka vizuri.
Au wakati mwingine labda yule wakutwa, labda biharusi anampiga, anamweka half time. Amemaliza sasa hivi anamwambia ngoja kidogo niingie jikoni hapa nimpikie baba watoto. Anampikia alafu anaendelea. Lakini mwingine tena anapata sababu.
Kabisa.
Wengine ndio washapata sababu.
Bwana anakuja, wewe ndio una mguu wa biharusi huo unauchora. Anauliza kila akijikohoza.
Anaenda msikitini anarudi bado.
Huelewi, ufahamu.
Anarudi.
Na kuna baadhi ya wanaume Amina, Asha pamoja na Sashi, ndio maana wengine wanakuwa hawataki hizi kazi kama hizi kwa wake zao, kwa sababu hawazingatii.
Bado. Ndio.
Jamani, kuna wachoraji wa piko hao, kuna wasusi wetu. Jamani, mtu akija mumeo anakwambia Dida, hapa utanisamee.
Kabisa.
Hawaelewi.
Wewe si
Na
Subiri kwanza.
umeaga, niache shoga yangu na mie nikahudumie ya kwangu.
Nikimaliza mume wangu umeona pana mtu pale, haya. Mambo kawaida ni kujipanga hivyo tu.
Ndio.
Maana kuna vyakula ambavyo unavipika, mfano leo unajua una biharusi wako au hata una mchoraji wa dida biharusi wa zamani.
Kabisa kabisa.
Unajua mie kesho napika kama jana. Jioni unaandaa maandazi yako, utaanza kutayarisha vitu vyako kabisa. Asubuhi unaunga katlesi, umeichemsha supu, chakula kipo, chai imo kwenye chupa. Shida nini? Na kisha hawa wanaume ni kitu kidogo tu. Yaani mwanamume aingie apate kitu cha kugusagusa hapa kala, hapa kanywa. Lakini mtu hata
Basi.
Kasharidhika.
hata ile friji limo, ule muda wa kutengeneza hata ile juisi ya passion, mtu atakuhesabia blender sina.
Huna.
Mbona wazee wetu jamani walitengeneza hizi juisi za matunda bila blender?
Wala hawana friji.
Na walikuwa enzi hizo hakuna hata hizi sijui ya arki hamna, na mambo wazee wetu walikunywa hizi juisi, watoto
Ndio.
Walitengeneza vizuri tu
tulikunywa juisi.
Tulikuwa tunatengenezewa juisi inawekwa uwanjani ipate upepo.
Tena tunajiramba.
Amina, we hujawahi kutengenezewa juisi ya nini embe kizungu ikachumuliwa kwenye lile chujio la kuchujia nazi?
Pate sana tu. Kabisa.
Nakwambia tunajiramba, tunajiramba kweli kweli.
Ndio tulikotokea uvivu huo jamani.
Sasa kuna message imeingia hapa.
Kesha mie mumangu hakai ataka wapi?
Kuna message imeingia hapa.
Pole.
Inasema hiyo message inasema kwamba ndio kuna wengine hawapiki, lakini ambao tunawapikia, tunakesha, tunawapikia, tunaamka asubuhi tunawapikia, lakini hawali, tuwapeleke wapi?
Hawali nini? Yaani mume anapikiwa hali?
Hali
Mbebeshe, anatoka asubuhi, mbebeshe kontena lake.
Kamate.
Kama huna bakuli la ufuniko nitakupa ndugu yangu.
Wewe ndo usukani wake.
Utafute hasa maalum.
Akienda huko atakukumbuka.
Mwambie sikiliza, si una haraka. Tulia hapo hapo.
Sashi wewe angalia hapo chini kontena hujaiona hapo.
unamtilia kwenye mfuko
Ndio. Patie.
kifungashio.
Kabisa.
Mfungashie. Akifika mbele huko hata kigawa kile atakula.
Kuna siku nilipanda gari ya Fuoni. Kondakta aliteremka sasa, bwana mimi nataka nikatafute chakula. Sawa, mimi chakula changu ninacho hapa.
Kabisa.
Na alipoteremsha abiria namuona yule, mimi nilikuwa mwisho namuona mwenyewe anatoa fuko lake.
Na wanaongoza kwa mabakuli.
Tena ana mabakuli yake, nikasema yes, mwanamke mwenzangu ashafanya kazi yake, jasiri huyo hapa.
Jasiri, tena jasiri.
Kajitahidi. Na kuhusu chai zipo chupa ndogo ndogo.
Ndogo tu.
Chupa ndogo tu mwenyewe ya kipambe pambe.
Wapatie.
Hataki nini?
Unajua mumeo anakunywa chai saizi gani? Unamtilia, kwani tatizo liko wapi?
Wanaweka pale. Maana tena ndo ndugu zetu kondakta na dereva wake ndo kabisa wanashindwa kula chakula cha nyumbani. Lakini wapakie.
Naambiwa mimi kuna baadhi ya wanawake hawakai jikoni.
Na
Na siku yanokaa jikoni vinakuja vibichi. Si vizuri, tujali nyumba zetu. Anaitwa Mama Mansab kutokea kule Dimani njia kuu. Asante Mama Mansab.
Jamani, asante Mama Mansab, lakini tunaambia wale wote wanaofanya kazi za mikono, muda ukifika wa kwamba bwana anataka kula, zungumza tu, mwambie mimi sasa hivi namuelewa, anakuelewa vizuri, atakusubiri.
Kabisa.
Kwani tunatafuta kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya watoto wetu na waume zetu?
Asante.
Kabisa kabisa.
Wewe unatafuta kwa ajili ya nini, Asha?
Ndio hicho hicho.
Sasa ukiyaharibu mambo ndio utakuwa ushayaharibu ndugu yangu.
Ndio ushaharibu.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kujenga kituo cha afya kikubwa cha kisasa katika jimbo la Fuoni. Akizungumza katika mkutano wa kufunga kampeni za CCM za uchaguzi mdogo wa jimbo la Fuoni unaotarajiwa kufanyika Disemba 30, 2025 katika uwanja wa mpira Fuoni, amesema mkandarasi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Fuoni anatarajiwa kuanza kazi ya ujenzi wakati wowote, kituo kitakachotoa huduma za matibabu kwa wananchi wengi zaidi. Akizungumzia ujenzi wa miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Hemedi ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Kiwani amesema katika jimbo la Fuoni serikali imejenga barabara mbalimbali ambazo zipo zilizokamilika na zilizofikia hatua ya kuwekwa lami zitakazotatua matatizo ya usafiri na usafirishaji ndani ya jimbo la Fuoni. Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesema serikali itaendelea kuwawekea mazingira mazuri wajasiriamali ili waweze kufanya shughuli zao kwa ufanisi. Akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi soko la Mzambarauni, amesema serikali itatumia gharama kubwa kwa kujenga masoko, lakini bado kuna baadhi ya wananchi hawaoneshi utayari wa kuyatumia masoko hayo. Akisoma taarifa ya kitaalamu Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mikidadi Mbaruku Mzee, amesema mradi huo utagharimu zaidi ya shilingi milioni 475 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Januari 2026. Na Jamhuri ya Afrika ya Kati yashiriki uchaguzi wa rais huku rais aliye madarakani Faustin Archange akitarajiwa kushinda muhula mwingine katika nchi hiyo inayoathiriwa na migogoro. Touadera amekuwa madarakani tangu mwaka 2016 na amegombea tena baada ya kura ya maoni yenye utata ya mwaka 2023 kumruhusu kuongeza mihula. Mbali na uchaguzi wa rais, pia kuna uchaguzi wa wabunge na serikali za mitaa kwa mara ya kwanza baada ya miongo kadhaa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio. 24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Sasa mbona mimi nimewahi leo? Sijachelewa.
Bite ina furaha ya kuwatangazia wananchi wote kuwa king'amuzi pendwa cha Bite kinapatikana nchi nzima kwa bei ya ofa ya shilingi 65,000 tu kupitia wakala wake wote wafuatao: mkoa wa Mjini Magharibi, fika kwa wakala Captain Juma Awadh Khatib, yupo Magomeni Jitini. Kwa Bizidi yupo Amani Flyover. Mzee Juma Pandu maarufu kwa Michael yupo Magomeni Makada. Mbarikia Hamadi Juma yupo Mwanyanya Branch. Othman Rizion yupo Nyarugusu uwanja wa mpira. Baraka Yahya Hassan yupo Milineuzi. Rex Investment and General Supplier yupo Mwanakwerekwe katika jengo la ZSSF. Kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, fika kwa wakala GP Installer maarufu Nyange Madishi, yupo Nungwi Baobao mkabala na Ali Kiduka. Kwa upande wa mkoa wa Kusini Unguja, fika kwa wakala Mtafutaji Trader, yupo Tunguu mkabala na chuo cha utumishi wa umma IPA. Wakala Othman Abedi Hamadi yupo sokoni Jumbi. Na kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba, fika kwa wakala Haidar Rashid Hamis Wingwi Mapofu. Wakala Ali Turki yupo Kizimbani Baghani Uwete Pemba. Na mkoa wa Kusini Pemba, fika kwa wakala Jabiri Maalim Jabiri Kawoshi Mkanjuni Pemba. Wakala Muhammad Zahrani Abdallah Mapinduzi mkoani Pemba. Wakala Congo Trader wilayani mkoani Pemba. Bite, furaha ya familia.
Naomba ndugu yangu nizika leo tu, kesho nikifa uje unifukie.
Aka, naona kuna kuja na ujumbe nzito nkwema, lakini
Ah, kwema kwema.
Haya, lete maneno.
Fanya maarifa uninunulie umeme, kwa sababu watu wote wa kijiji hiki ikifika saa 2:30 usiku waja wakiangalia mchezo wao, na mie sitaki niwakere, kwa sababu laana za watu zikifika 40 mkafara hakuja patandwele. Nzika nkuzike ndugu yangu.
Ah, napata baridi ya chango, maana usemayo ukweli, ila kuncherewa saizi PBZ washafunga na mie timu kadi yangu imbali.
Ah, kushani husudi.
Usihusudike, nunua umeme sasa kupitia PBZ Mobile App. Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua tukuza au luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yani namba ya mita, kisha weka kiasi unachotaka kununulia umeme, halafu utatakiwa kuweka neno la siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo, utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, Chaguo la watu.
Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia kingamuzi chako cha Bite. Ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili
Hakuna haja ya kuwa na wewe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya nayo kuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia kingamuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite, channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia.
Sasa walikuwa wanapatikana kipindi kile cha nini kile? Cha nini cha kampeni. Sasa kwa muda ule mchache. Kwa hiyo mtu anaanza ile matanta ni nataka wote msoge mbele, wote msoge mbele.
Piga kelele.
Piga kelele. Tuanze show tusianze.
Nikienda hivi mnakuja, mkienda
Haya, asante.
Kumbe alikuwa hana jambo. Tuanze tu kwenye ipi kali wasio wakatuvamia wenyewe.
Ipi kali ya leo?
Mlango nimefunga.
Kuna mzigo wa kwanza unasema nilijua mtasema. Yule mwanamke yule ambaye alikuwa hapiki yule. Kanitumia hii message kanambia.
Sasa ili tusiseme apike.
Sasa yeye ndo ajali hizo shida zake. Ndio anatuambia nilijua mtasema.
Huyu ni yule ambaye yuko nyumbani huko mwenyewe hapiki.
Hapiki.
Na ishawapa watoto shilingi 1000 yake.
Na pia akasema tumpige nyimbo.
Na akasema yeye tumpigie nyimbo. Tena akatuchagulia.
Tena kwenye ipi kali.
Tena anasema nilijua mtasema.
Nilijua mtasema.
Kwa hiyo anatuambia sisi.
Wala tuchoke.
Sawa.
Mdomo nyumba ya maneno bwana.
Kawaida mwache.
Kesho tunakuja na kitu chengine.
Kabisa, ipi kali ipo na mikasa uswahilini kama kawaida.
Tena sisi tunamwambiaje? Sisi tumeipokea na tutaipiga na tutaicheza
kwa raha zetu.
Na mimi pia mpigaji nasema vipi? Tunaipiga na vituko uswahilini ya kesho huenda pia kakukuta wewe.
Chapuo.
Twenzetu, twenzetu.
Ni amezaliwa tarehe ya leo 29 Disemba. Kuna watu wamekamilisha mwaka, si ndio?
Kabisa.
Tarehe hizi za mwishoni mwishoni hizi huwa zina raha yake hizi, kwa sababu ni tarehe za furaha kama sisi hapa. Hatari kweli kweli. Kupitia 0778365656. Pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi kutuambia siku ya leo nani unapeleka pongezi zako. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Dida kutokea Amani.
Dida kutokea Amani. Nani amezaliwa Amani hapo?
Nampongeza mtoto wa dada yangu anaitwa Zawjat Musa.
Amezaliwa tarehe ya leo.
Tarehe 29, anatimiza miaka 9.
Miaka 9. Haya, unamwambia nini? Unamtakia nini? Umemwandalia nini? Hello. Haya, huyu yeye ameondoka, lakini anampongeza mtoto wa dada yake, na mtoto wa dada naye amepokea pongezi hizo. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Nzuri.
Nani, uko wapi?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Wamezaliwa hawa leo. Jamani, washanisubirisha.
Haya, watu hapo na birthday zao.
Dakika yaani wana haraka mpaka wamenisubirisha. Watoto wawili hawa, si mapacha, wamezaliwa. Jamani, watoto, hebu rudini kama mmezaliwa, tuzungumze kwa pamoja na anti yenu hapa. Ana hasira kweli kweli. Mama waongoze hao watoto, wanataka kujipongeza, wamezaliwa hao leo. Halo.
Halo dada, habari ya studio?
Habari nzuri. Nani mwenzetu na uko wapi?
Kwa faida ya msikilizaji na kwa faida ya ungwana, mwingine ni Jumani Hamadi kutoka vitongoji Bwana Tajiri wa mikosi, lakini habari za hapo ulipo?
Habari za hapa nzuri, tajiri wa mikosi. Tuambie nani amezaliwa huko?
Hapa nampongeza mtoto wa jirani yangu kwa kuzaliwa siku kama ya leo, na hapa pana kitchen party hapa na bado anakianga nacho na furaha, kwa hivyo karibuni sana kabisa yani.
Asante jamani.
Asante.
Naona mashughuli kama yote hapo.
Salimia DJ Fata kabisa, kwa sababu siku hizi simuoni kabisa. Mwambie achia na kusalimia sana
Haya, asante, wamekusikia, asante.
DJ Fata.
Haya, salamu zimefika kupitia 0778365656. Huyu hapa. Halo. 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 Haya, huyu ameondoka. Mwingine huyu hapa. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Jambo.
Sijambo.
Nani na uko wapi?
Naongea na Amina kutoka Mazizini.
Waji na kutokea Mazizini, karibu.
Haya, najipongeza mimi mwenyewe, nimezaliwa siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, saa 6.
Saa 6 kama hizi tunazokaribia sisi hapa. Unatimiza umri wa miaka mingapi?
Miaka 12.
Mashaallah, miaka 12, mtoto mzuri. Haya, umejiandalia nini?
Nimejiandalia maulidi tu.
Maulidi leo hiyo. Haya, asante, washirikishe watoto wenzio.
Karibuni.
Asante, na sisi tutakuja. Haya, asante, tusalimie huko. Haya, mtoto mzuri leo amezaliwa jamani, miaka 12. Simu ya mwisho hii hapa, twende tukaangalia ujumbe mfupi. Halo. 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 Haya, huyu ameondoka. Halo. Umekamata line. Halo. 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 Haya, Dida, tuangalie ujumbe mfupi, maana simu watu wamezaliwa wana hasira. Ana mtu anapiga simu amenyamaza kimya anasikilizia.
Haya, nikiangalia upande wa ujumbe mfupi ni Rita akimpongeza mpenzi wake kwa kuzaliwa tarehe kama ya leo. Ni Captain, hakuniambia wapi yupo, lakini huyu hapa anaitwa Miza Hamisi Sefu, anatokea Kibweni, anajipongeza yeye mwenyewe kwa kuzaliwa upya. Pongezi ziende kwa yeye mwenyewe binafsi, za pili ziende kwa kipenzi mama yake Fatma Pandu, anawapenda sana, anatualika wanachapuo wote tuende kwake tukafurahie kwa pamoja. Asante Miza kutokea huko Kibweni. Lakini hebu tuambie wanachapuo, si tuko tayari kuja huko Kibweni, kunani Kibweni? Aya, huyu hapa anasema mmetisha sana hapo studio. Ni Mama Yusmilat kutokea kule Vikunguni. Asante. Nikiangalia nyingine hii hapa anasema asalamu alaikum DJ Sash, ametisha sana pamoja na nyote hapo mjengoni.
Wa alaikum salam.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Lakini nikiangalia meseji nyingine hii hapa, Haji Hamisi Sefu anampongeza mwanawe Humaira Haji Hamisi, anamtakia kila laheri na anamtakia pia birthday njema. Asante, hongera pia mtoto mzuri Humaira kwa kuzaliwa siku tarehe kama hii ni ya leo. Meseji ni nyingi sana, lakini nyingi za kumpongeza DJ wetu. Anasema leo Mmeamka mna vibe, naambia sisi vibe ili mpaka tunamaliza mwaka.
Huo mkono
Na tutaendelea nalo, si kama inamaliza mwaka kwamba tunaisha, tutaendelea nalo.
mkono wa mtaalamu.
Haya,
Na mwaka mpya litakuja zaidi ya hili.
Kabisa.
meseji za birthday ndo hizo tu, lakini nami pia sina budi jamani wenzangu, mimi na mie leo nichukue fursa hii kumpongeza mamangu mzazi leo kabisa, Msaadida, leo naye ni birthday yake, amezaliwa Disemba hii 29.
Mama mzazi kabisa, mzadida. Jamani mama huyo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nenda taratibu.
Ngoja kwanza.
Mzazi
Au maliza kwanza afu maliza kwanza afu nitaingia mimi kwa sababu umefika kwenye mwaka hapo sehemu muhimu.
Nimestop. Kwenye mwaka. Kwenye mwaka siutaji, kwenye mwaka nimeishia hapo hapo.
Kwa hiyo ni Disemba 29.
Ni Disemba 29.
Disemba 29.
Kubwa kama mimi ndo dada mkubwa kwenye familia, namtakia kila laheri, maisha mema, endelee kututunzia baba yetu kwa sababu ndio furaha yetu pia,
1900.
Kabisa kabisa.
na sisi wengine ambao Mungu ametujalia kizazi, aendelee kutulelea watoto wetu, kwa sababu ukiona Dida yupo kwenye kazi hajali watoto wake, jamani, wapo kwa bibi.
Kabisa.
Asante jamani, na sisi hapa wanachapuo kwa pamoja tunasema tunamtakia kila la heri mama yetu, mzaa besti wetu, mzaa
Mama yetu.
Asante.
mfanyakazi mwenzetu, mama yetu.
Mzaa mwanachapuo mwenzetu.
Chapuo
Pia tunamtakia aendelee kumuenzi baba yetu, maana mzee Hassan ni baba yetu.
Baba yetu, Ndio.
Kwa hiyo aendelee kumuenzi baba yetu, mwalimu wetu, kila kitu kwetu. Kila la heri mama yetu.
Na mimi hapa kama DJ wa Chapuo nina wish nyimbo moja kwa ajili ya mama yetu.
Asante.
Lakini kwa sharti moja.
Sharti litawezekana.
Mtoto mtu lazima asimame acheze.
Kwa ajili ya mama yake.
Mtoto mtu.
Kwa ajili ya mama yake.
Kwa ajili ya mama asimame.
Hakuna mbadala mwingine DJ Sash.
Asimame. Au tufunge show tu age tuondoke.
Tuage. Maana kama mbadala mwingine upo, tuende na mbadala mwingine.
Kwa leo hakuna mbadala.
Kwa hiyo uko radhi tuondoke, lakini usisimame.
Hakuna mbadala. Niko radhi.
Sasa subiri
Si ndo
Basi.
nikwambie.
tunamsherehekea jamani, sisi tuko tayari.
Tufunge.
Sash.
Lakini kuna wewe.
Subiri nimwambie ukweli. Damina hapa na nani na Asha wanakuwa wananiambia pembeni pembeni.
Asha. Dida, Dida hainuki.
Asimami. Hainuki. Sasa hapa nimetumwa message hapa, tunampatia hapo hapo leo.
Chapuo.
Jamani.
Hapo hapo.
Sasa humo humo.
Hebu sasa mimi sitaki siku ya mama iharibike. Dida ameshasema yeye kwamba anaweza akaharibu shughuli.
Kwa hiyo tumtafutie siku nyingine.
Tumtafutie siku nyingine.
Leo kwa ajili ya mama.
Hebu tupe hicho kidogo alafu tunarudi kwa kuaga. Hebu umemwandalia nini mama yetu?
Katika hii dunia utapambana na mengi. Muhimu.
Haya, mimi TIDM mama yake Hassan, ukiniita Hadija Hassan Fuai. Mimi na nyinyi Mungu akipenda, leo ni siku ya kwanza kwenye Chapuo, ni Jumatatu. Naamini kesho Mungu akipenda ni siku ya pili kwenye Chapuo Jumanne. Sisi kama kawaida yetu Chapuo kila leo tuna mapya.
Naam.
Sisi wenyewe ndo sisi, lakini timu Chapuo kila leo tuna mapya, tunakuletea we msikilizaji, tunakuletea we mtazamaji ili uzidi kuenjoy. Kama mwanzo tulisema, jamani, siri ya mafanikio furaha, tabasamu, kuridhika. Mimi nikwambie kwa heri.
Na upendo.
Hamna kununa nuna hapa kama Mama Amina na Hadija, hamna kununa nuna. Mimi naitwa Asha Hamadi bwana, lakini niseme kwamba tutaonana kesho panapo majaliwa kwa wale wenye television, lakini kwa wale wenye radio tutasikilizana kesho tukijaliwa, na kwa wale wenye king'amuzi cha Bite tuonane saa 8 leo, saa 8 ndani ya Bite Swahili. Hapa kazi kazi tu. Nimeomba kazi, nimepewa kazi, sioni kazi kupiga kazi.
Wewe huyo.
Sasa acha kazi uone kazi kutafuta kazi.
Umeona Hatari ndo hiyo.
Shida ipo pale pale ya kutafuta kazi.
Tafuta kazi.
Na mimi hapa naitwa DJ Sash aka the Super DJ.
Nimesikia leo nini DJ wa Chapuo? Osha lidiliti.
Mtaalamu.
Aka Chapuo DJ.
Chapuo DJ.
DJ.
Sasa bwana, mimi naambia vijana wenzangu bwana. Kwanza nataka kuuliza swali, tunaweza kubadilisha upepo mwendo wake kama unaenda kulia tukaupeleka kushoto?
Ya wapi?
Hatuwezi.
Hatuwezi.
Basi kijana mwenzangu, hatuwezi kubadilisha mwenendo wa upepo, lakini tunaweza kubadilisha tabia zetu kuelekea mwaka mpya.
Subutu.
Hatuwezi kubadilisha mwendo wa upepo.
Hatuwezi kubadilika.
Kama unaenda kulia hatuwezi kupeleka kushoto, lakini tunaweza kubadilisha Tabia zetu na mwenendo yetu kuelekea mwaka mpya.
Kabisa.
Kabisa.
Asante, ujumbe.
Pigia mstari mia mia.
Jumbe umefika DJ, tunakushukuru, lakini mi nikwambie tu asante. Kuanzia saa 4 kamili hadi wakati huu hatuna la zaidi. Kesho nayo siku vibe kama lote, tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo. Mi naitwa Amina Mchezo, lakini mi nikwambie tu watu wengine unaambiwa katika maisha yako ni wa muda tu, usilazimishe kuwa uendelee kuwa nao Kwa sababu mwisho wa siku watakutesa na kukuumiza.
Kabisa. Umeona
Mchana mwema.
Na hili hapa ndo lile vibe letu la kuagia.
Lete.
Twenzetu, twende twende.